Karibu katika simulizi yetu nzuri ya President's Son season ya kwanza, ikiwa ni sehemu ya 8 ya simulizi hii. Mtunzi ni Amina Mwechaga anayepatikana kwa simu namba 0656564181 na kusimuliwa nami Augustino Vedasto ninayepatikana kwa simu namba 0753052439. Katika sehemu ya 7 tuliishia pale ambapo Aggrey amehudhuria mkutano wa baba yake na hatukujua ni kwa nini alifanya hivyo. Pembeni ya Aggrey kwa mkono wake wa kushoto alikaa mratibu mkuu wa chama Bwana Mrisho akiwa amevalia shati lake lenye picha ya rais. Kwa muda wote Aggrey wala hakuwa akimfuatilia kwa sababu macho yake yalikuwa kwa baba yake akijinadi na mara chache kushika simu ili kujibu meseji za mpenzi wake. Baba yako atashindwa kwa kishindo kikubwa sana msimu huu, alianza kujiongelesha Bwana Mrisho, na Aggrey akamwangalia bila kusema kitu. Akaendelea mzee huyo, nilipata habari ulikuwa jeshini. Ndiyo, mafunzo nchini Urusi. Ulifaulu kwa levo gani? General. Ukimaanisha jenerali, sivyo? Aliuliza Bwana Mrisho, na Aggrey akakubali kwa kutingisha kichwa tu. Unajua mkuu wa majeshi nchini ni Luteni Jenerali, kisha anafuata meja jenerali, alafu ndiyo nyie majenerali mnafuata. Alimaliza kisha akacheka, na Aggrey ni kama aliyekuwa akikwazika na maswali hayo akawa anamkwepa kwa kuongea na Agata. Umemwambia mama kuhusu mgeni wetu wa leo usiku? Ya, nimemwambia analetewa wifi leo. Agata anatania na Aggrey anacheka kwa utani huo, kisha anamgeukia tena Bwana Mrisho. Nipe sifa moja ya Luteni Jenerali. Aggrey anamuuliza kimya kimya akihofia asisikiwe na walio pembeni. Mkuu wa majeshi na mwenye uwezo wa kumpindua hata rais. Kwa dakika kadhaa wakiangaliana, kila mmoja akiwa na mawazo yake kichwani, Aggrey anamwangalia Bwana Mrisho kama mtu anayejua haswa kile anachokitaka. Ni kama malaika aliyetumwa kumkumbusha nia yake ya siku nyingi kulipa kisasi kwa baba yake. Kampeni za siku hiyo zilienda mpaka saa 10 jioni. Wasanii waliolipwa wakaingia na kutumbuiza. Uwanja ukalipuka na kwa furaha za burudani hizo. Kila mmoja akamchukua wake na ikawa ni mwendo wa kulisakata rumba. Vumbi likatimuliwa huku nyimbo za chama zikitawala. Wakati huo rais na familia yake wakiwa kwenye magari yao aina ya Range Rovers wakielekea Ikulu. Msafara wa magari meusi yasiyozidi 10 yalianza kuondoka viwanja hivyo taratibu. Magari mawili ya mwanzo yalikuwa timu ya wanajeshi, kisha kufuatiwa na gari la rais ambalo ndani yake alikuwemo yeye, mkewe pamoja na Agata, kisha kufuatiwa na mengine ya wanajeshi, na mojawapo ya hayo magari Aggrey alikuwepo. Amekaa kwenye siti kimya, uso ameukunja, hataki kuzungumza chochote na yoyote. Walipoingia Ikulu, kila mmoja alishika njia yake. Tangu kukuche, Abi amekuwa akizunguka katika kila aina ya maduka ya nguo kutafuta nguo itakayomhakikishia urahisi wa kumtamanisha rais. Yeye na rafiki zake walikuwa inaingia toka kwenye maduka ya watu, na mpaka imefika jioni walizunguka takribani mji mzima. Walipofika kwake aliwapa zile nguo alizoletewa na Geoffrey, na kisha yeye akaanza kujiandaa kwa dina aliyoalikwa. Gauni alilolipata lilikuwa fupi la rangi ya zambarau, limenakshiwa kwa rubi kiasi, linawaka hata gizani. Tangu alipolijaribu dukani alishajua kuwa hilo ndilo funga kazi, kwani lilimtoa shepu na kumkaa sawasawa, huku likiachia sehemu kubwa ya mapaja yake wazi. Alivaa gauni lake na alipomaliza alivuta viatu vyake virefu vyeusi kutoka kwenye kabati lake na kuvivaa. Alionekana kama malkia akiwa anasubiri kuvikwa taji tu. Akajipulizia uturi katika kila sehemu ya mwili wake, huku kimoyomoyo akisema, leo utanikoma Mheshimiwa Rais. Wakati anatoka, rafiki zake ambao walikuwa sebleni Wakamvaa kwa maneno ya sifa, huku kila mmoja akiwa haamini jinsi Abi alivyopendeza. Ihamu mpaka akadiriki kusema, leo naomba utujie na pete, la sivyo hatutakuelewa. Kufika saa 1 usiku tayari meza ya kulia nyumbani kwa rais ilikuwa imepambwa kila aina ya chakula. Wali uliotupiwa tupiwa, zabibu, mchuzi wa nyama ya ng'ombe na kuku, biriani, ndizi za sukari zilizokolea nazi na ndizi zilizochanganywa na utumbo, keki ndogo na chokoleti karibia vipande 10, kahawa kwenye chupa kubwa huku vikombe vyake vidogo vikiwa kwenye sinia, sharubati za kila aina, ilikuwepo ya machungwa, passion na ya tikiti maji. Ukumbi mzima ulitawaliwa na harufu ya vinono hivyo. Agrey yupo chumbani kwake amevalia suti yake ya maroon aliyoinunua Paris katika maduka makubwa ya Versace. Suti hii huitoi dukani bila milioni 20 za Kitanzania. Amependeza, nywele zake zinawaka kwa mafuta aliyoyapaka na kuzichana vizuri, kama utasema anaenda kuoa, kumbe ni kutambulisha tu. Hodi, hodi, Agata aliita akiwa nje ya chumba cha Agrey na akafunguliwa mlango. Hapo akapata kumuona pacha wake akiwa kana kwamba anatoka kuoa au kupokea kipaimara. Kwanza alicheka kwa jinsi alivyokuwa hatulii kuchagua perfume itakayoendana na tukio husika. Ilikuwa akishika hii anaiacha akiona haifai, tena nyingine anaitoa kasoro. Takriban dakika 10 zikapita katika machaguzi tu ya perfume. Saa 2 kamili Abi alikuwa getini huku akihofia kushuka kwenye gari mpaka mwenyeji wake aje, maana alizuiliwa na walinzi. Kwa haraka simu ikapigwa getini ya kumruhusu aingie, na hapo akapita huku akiwa anaelekezwa na Agrey njia ya kufikia makazi wanapokaa. Aliendesha kwa karibia kilomita 1.5 kutoka getini mpaka alipofikia sehemu hiyo ya makazi ya rais na familia yake. Hapo nje alisimama Agrey pamoja na Agata wakimsubiri. Na alipofika Agrey akalisogelea gari na kufungua mlango. Uso wake ukajaa nuru, harufu nzuri ya manukato aliyojimwagia Abi akamvaa. Akalewa akawa hajielewi. Uzuri wa msichana huyu ukamchanganya kana kwamba ndio anamuona siku hiyo. Hai, Abi alisalimia kimahaba baada ya kuona Agrey amekumbwa na bumbuazi. Baby, you look so handsome. Mambo, karibu. Agata aliingilia na kumpa mkono Abi huku naye akistaajabu uzuri wake. Asante. I am Agata. Nina uhakika kaka yangu amekueleza mengi kunihusu. Mengi mno, Abi alisema huku akijichekesha na kumwangalia Agrey ambaye hakupepesa hata jicho na kipindi chote alikuwa akimwangalia. Shall we? Alihoji Agata na kisha wote wakaanza kutembea kuelekea ndani. Mikono ya Agrey haikutoka kiunoni mwa mchumba wake huyo, alimng'ang'ania kana kwamba atatoroka au kuibiwa. Abi alipokelewa vizuri sana usiku huo. Flora ni mwanamke mwenye roho nzuri sana na hata baada ya kuwa mke wa rais, hilo alikumfanya awe na kiburi. Walikaa naye mezani huku wafanyakazi wapatao watano wakiwa nyuma yao. Walivalia sare zao nyeupe pamoja na kofia za upishi. Rais hakuwepo mezani. Ulimwambia kuwa kutakuwa na ugeni? Agrey uvumilivu ukamshinda na akamuuliza mama yake. Itakuwa anajiandaa, kuwa mvumilivu tu mwanangu. Ukimya ukatawala kwa muda, chakula kikawa hakipiti tena mdomoni mwa Agrey. Hata uchangamfu ule wa mwanzo ukafifia. Hakuna aliyeongelea chochote kuhofia kutoa siri za familia kwa Abi. Je, Mheshimiwa Rais atakuja kwenye huo mkutano ambao wameahidiana kukutana yeye na mwanaye? Na Agrey atajisikia vipi endapo baba yake hatokuja? Hayo yote tutayafahamu katika sehemu ya 9 inayofuata. Asante.